Naitwa Zablon Faustino Msigwa. Mimi ni mkazi wa mtaa wa Gudugudu ambao ndio huo una tetesi za kuonekana kwa mabomu. Nikisema tetesi nakuwa nakosea kwa sababu yameonekana tayari. Pale ninapoishi kwa jirani yangu ni bibi moja amewahi kuokota mabomu mara mbili. Mara ya kwanza aliokota akaweka ndani pasipo kujua kwamba ni vyuma, akijua kwamba ni vyuma au mali, lakini baadaye baada ya kuja kutaka kuviuza wale wanunuzi wakagundua kwamba ni bomu. Wakalipua, wakaja wanajeshi, serikali ikatuma watu wakaja wakalichukua wakaenda kulipua kule. Na mara pili na yeye mwenyewe akaja kuona shambani akachukua akalipua. Hii kitu sisi kwetu imekuwa kama ni inatutisha. Hata mtu ukiona tu kitu cha kawaida tu unakiogopa. Kwa hiyo tukaomba serikali iweze kutusaidia na hivyo tumefanikiwa. Kama unavyoona watu wa usalama wamefika kwa ajili ya kutusaidia, na sisi tuko tayari kuonyesha ushirikiano ili mazingira yetu yaweze kuwa ya amani, tuweze kulima na kuishi kwa amani pasipokuwa na hofu tena. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Samia, yani rais wa nchi yetu Tanzania, yeye ambaye ametuma watu hawa kwa kupoteza muda wao na kutumia busara kuja kutusaidia sisi.
Asante, naitwa Vemuni Kunambi, mwenyekiti wa kijiji cha Mlali. Hatari kubwa ya hivi vyuma au haya mabomu huwa mara nyingi yapo kwenye mashamba ya watu. Mtu akienda kulima, kama kwa mara ya mwisho tuliokota pale Kiziwa Manda, kuna mama mmoja alienda kulima, baadaye akagonga lile chuma. Baada ya kuligonga lile chuma, ilibidi atoe taarifa kwenye uongozi. Kutoa taarifa kwenye uongozi, tukapiga taarifa polisi. Polisi baadaye wakatupa hiyo taarifa. Wakatupa hiyo taarifa, wakaja hapa Mlali, wakakubaliana na viongozi wa JWTZ, wakafika hapa, wakaenda kukiona kile chombo, kukichukua, kukipeleka porini, ikawa ni bomu, kalipua. Kwa mara ya pili kukuta tena kwenye kijiji cha jirani cha Mongwe, nayo ikawa ni hivyo hivyo bomu. Kwa mara ya tatu kakuta kijiji cha Peko. Kwa hiyo kwa mwaka huu katika kijiji chetu hapa tumepata mabomu kama matatu. Kwa hiyo
Kwa majina anaitwa Frank Mwananziche, diwani wa kata ya Mlali. Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kujali usalama wa wananchi, kwa sababu tulikuwa na changamoto kubwa ya kila mara kuokotwa kwa mabomu kwenye maeneo yetu ambayo kimsingi wananchi walikuwa wanaishi nayo kama vyuma chakavu na wengine wakizani ni mali. Sasa lakini baada ya kutoa taarifa kwenye mamlaka yanakuja kugundulika kwamba ni mabomu na ni mabomu ambayo ni hatarishi. Lakini leo tunayo faraja kubwa kwamba serikali imekuja kuweka kambi, kuleta wanajeshi ambao ni wataalamu wa masuala ya mabomu ili kuweza kufanya uchunguzi kwenye eneo letu lote kwa ujumla, ili kuweza kuondoa mabomu yote ili yasije kuja kuleta athari ambazo zingeweza kuja kujitokeza mbeleni, kwa sababu wananchi walikuwa wanaishi nazo kama vyuma chakavu ambavyo havielewi. Mwingine anagongea jembe, mwingine ametunza ndani kama mali, anajua baadaye atakuja kuuza apate mali, jambo ambalo lilikuwa ni hatari sana kwa usalama wa raia na mali zao. Lakini leo tunaishukuru sana serikali kwamba imeleta kikosi cha jeshi ambacho kimeweka kambi na kwa ajili ya kuondoa haya mabomu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Judith Martin Nguli, ni mkuu wa wilaya ya Mvomero. Kipekee naendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Daktari kwa namna ambavyo anaendelea kutuwezesha. Wote tumashahidi, uwezesho wa leo ni uwezesho wa kipekee sana, kwa sababu wananchi hawa wa tarafa ya Mlali, kijiji cha Mlali, lakini katika kitongoji cha Gudugudu wamekuwa na vitongoji vingine kama Pongwe na kadhalika, wamekuwa wakipitia changamoto kubwa sana ya kuokota vyuma ambavyo vinasadikika kuwa ni mabomu. Lakini tumekuwa tukipata changamoto ile kama serikali kwa zaidi ya mara tatu au mara nne mfululizo vyuma vinaokotwa. Lakini historia inaonyesha kuwa kila mwaka wamekuwa wakipata changamoto hii. Kwa hiyo kama serikali kupitia wenzetu JWTZ tulishirikiana nao kama serikali kwa maana ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa, lakini wakapewa taarifa, ndio hao waliokuwa wanahusika kuviokota na kuvipasua, lakini hatimaye kuvilipua. Lakini hatimaye ikaonekana leo sasa wanakuja kufanya uchunguzi wa kina kuona kwamba ni kwa nini mara kwa mara wanaokota vyuma ambavyo vinasadikika kuwa ni bomu na kweli wakivilipua vinalipuka tena kwa mshindo mkubwa. Kwa hiyo ili kuendelea kulinda amani na usalama na kulinda wananchi wake, wa serikali imeona ilete wataalamu wa mabomu Kutoka Pangawe na maeneo mengine. Hao ni jeshi la wananchi ambao watakuwepo hapa kwa siku kadhaa kuhakikisha wanafanya uchunguzi, wanapekua na kukagua maeneo yote yanayosadikika kwamba yana uwepo wa vyuma hivyo na hatimaye kuviteketeza pale watakapoona inafaa.
Mimi kwa majina naitwa Ruteni Kayanda, nimetokea SMH Pangawe, iko Morogoro hapa hapa. Nadhani kuna baadhi yenu mnaweza mkawa mnaifahamu ilipo sawa sawa. Tumekuja kwa jukumu moja ambalo ni kuhusiana na mambo ya vyuma mbalimbali vinavyokuwa na milipuko ndani. Binafsi nimeshakuja maeneo haya kama mara tatu hivi. Nilikuwa mwenyewe na kundi langu tunakuja huku, tunakuta kuna baadhi yenu ambao mna vyuma nyumbani, wengine mnaviokota sehemu ambavyo hivyo vyuma ndani yake vina mlipuko, vinaweza vikawa ni hatari kwa ajili ya maisha yenu. Wakati tunavilipua, nadhani kuna baadhi ya mwenyekiti sijui ni wa huku tulikuwa naye. Yes, huyu mzee anafahamu. Vile vyuma ni hatari, wakati tunalipua uliona, si ndio? Vile vyuma ni hatari cha kawaida, lakini ndani kina content ambayo ni hatari sana. Inaweza ikakuletea madhara kwenye maisha yako, inaweza ikakupotezea uhai wako. Sasa katika scenario mbalimbali kuna watu inawezekana wanavyo wanatunza, na mwingine kwa taarifa nilizozipata anahisi labda inaweza ikawa ni mahali akauza baadaye akapata fedha, lakini sio kweli. Kile chuma ni kibaya na ni hatari kwa afya yako.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.